Mbinu 7 ambazo wanawake wengi huzitumia pale tu wanapoanza kuchepuka. Yaani kama wewe una mwanamke wako halafu ameanza kuchepuka huko, atatumia mbinu hizi ili kukufanya wewe usielewe chochote ya kwamba yeye anachepuka huko nje. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Nikwambie tu upo sehemu sahihi. Hapa ndiyo sehemu pekee tunayoelimika, tunayoburudika, tunayojifunza, yani tunasema hapa ni full package. Na kama bado haujasubscribe, unasubiri nini jamani? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa tunajifunza kwa pamoja. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye mbinu hizi 7 ambazo wanawake wengi huzitumia pale tu wanapoanza kuchiti. Mbinu ya kwanza ambayo wanawake wengi huitumia pale tu wanapoanza kuchiti, anajifanya anakupenda sana kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Yaani huyu mwanamke kwa sababu ameanza kuchiti huko nje, sasa ili usimshitukie, maana akipunguza upendo ama ukiona mabadiliko yoyote yale utashtuka. Sasa anaanza kujifanya anakupenda sana, yaani mpaka wewe utakuwa unashangaa, siku hizi ananipenda huyu mwanamke, zawadi anakuzawadia na nini, yaani ile yote anaifanya ili wewe usihisi chochote, yaani kukufanya wewe hata usianze kujiuliza uliza, pengine anachiti huko nje au pengine nini, ukaanza kumfuatilia, yani kwa namna yoyote ile usishituke chochote. Unajua tofauti ya sisi wanawake na wanaume ni kwamba mwanaume anapoanza kuchiti yeye huwaga anabadilika hadi tabia. Yaani mwanaume hawezi kupretend, sijui tuseme, hawezi. Kwa hiyo mwanaume akianza kuchiti huwaga ni rahisi sana kumjua, na ndio maana wanaume wengi sana wanajulikanaga kwa sababu anabadilisha tabia yake, anakuwa mkali, upendo unapungua kwa sababu ameshapata mtu mwingine huko ambaye anampenda. Kwa hiyo upendo wake unahama, unahamia huko kwa mwanamke mwingine. Lakini kwa mwanamke sasa huwaga ni ngumu kujulikana kwa sababu mwanamke anajua kuficha. Na kuficha kwake atajifanya anakupenda sana, yaani kama kila kitu kiko sawa, hakuna tatizo lolote, wewe hautashituka. Hatukatai upendo, upendo upo, labda nyie mnapendanaga sana na nini, lakini utaona upendo, yani kuna vitu vimeongezwa ambavyo vilikuwaga havipo huko nyuma wakati mko kwenye mahusiano yenu vilikuwaga havipo, lakini sasa hivi vinakuja, yani vitu vya upendo, yani unapendwa kweli kweli. Jua kabisa huyo mwanamke huyo ameanza kuchepuka huyo, sasa anaficha kwenye kukupenda sana. Na ndio maana ni ngumu sana kumkamata mwanamke akianza kuchiti. Huwezi jua, huwezi jua. Ni ngumu sana kwa sababu anajua kutumia akili wakati anafanya cheating. Ndio maana ni ngumu kumtambua. Kwa hiyo ukiona upendo umekuwa mkubwa kuliko mwanzo, yani unaona kuna vitu vipya vingi sana hapo vimezaliwa, upendo umekuwa hivi, huyo kuna uwezekano mkubwa anakuchiti. Mbinu ya pili ambayo wanawake wengi huitumia pale tu wanapoanza kuchiti, habadilishi tabia yake, lakini anaongeza muda kwenye mambo yake aliyokuwa anayafanya. Yaani tuchukulie mfano, huyu mwanamke alikuwa labda anatoka kazini saa 8, lakini atakuja atakwambia, siku hizi bwana kuna kazi zimeongezeka pale kazini, sasa hivi bosi ametuambia hatutoki tena saa 8, sasa hivi imekuwa ni saa 10. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu saa 8 anapotoka, akitoka hiyo saa 8 anapitia sehemu huko sasa kwa mchepuko wake huko, masaa hayo matatu, saa 8, saa 9, saa 10, no mawili sio matatu, masaa hayo mawili anakuwa huko, halafu ndo anarudi nyumbani. Sasa akisema ule ule muda ambao wewe unaujua, maana yake utaanza kudoubt, utaanza kujiuliza, huyu mbona alikuwaga anarudi kazini saa 8? Siku hizi mbona anarudi saa 10? Kuna nini? Utaanza kufuatilia, unaona? Kwa hiyo anakuwahi mapema kwamba saa hizi bwana, tukitoka kazini, bosi waga anakuwa na kikao na sisi mpaka saa 10 ndo tunatoka. Muda saa hizi umebadilika kabisa. Au labda alikuwaga anaenda gym, anafanya mazoezi. Gym kule alikuwa akienda labda saa 12 anatoka saa 1. Lakini saa hizi atakwambia, saa hizi unajua gym amekuja trainer mpya, kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunaanza saa 1 mpaka saa 3 hivi ndo tunatoka. Kuna kamuda pale unaona kinakuwa kimeongezeka. Lakini ratiba zake zinabaki kuwa pale pale. Yaani kama ratiba ya kazini ni ile ile, ratiba ya gym ni ile ile, ratiba ya wapi ni ile ile, lakini muda ndo unakuwa umeongezwa kidogo. Mwanaume akianza kuchiti, ratiba zake zinavurugika, zinabadilika, yani zinakuwa tofauti na mwanzo. Umeelewa sijui? Lakini mwanamke ye ratiba zake zinabaki pale pale, ila muda tu ndo unaongezeka kidogo wa kuenda sasa kukutana na mchepuko wake huko, anakuwa anauzidisha pale. Kwa hiyo ukiona muda wake umeongezeka, ratiba ziko pale pale, lakini muda unabadilika badilika kwenye kila eneo. Ujue kabisa huyu kuna uwezekano anachepuka. Kwa sababu jamani, kama mtu anakutana na mchepuko wake, unafikiri bila kuongeza muda mbele atakutanaje naye? Bila kuongeza muda mbele atafanyaje fanyaje hapo ili wewe umuelewe? Manake wewe utashtuka. Mbona siku hizi ratiba zake zinabadilika? Mbona siku hizi inakuwa hivi? Lakini akikwambia saa hizi bwana kazini tunatoka saa 10 sio tena saa 8, na akakupa na sababu za msingi, manake wewe utabadilisha, saa hizi sio saa 8 tena ni saa ngapi? Ni saa 10. Kwa hiyo hata akirudi saa 10 wewe unaona ni kawaida na haudauti chochote. Akienda huko labda mfanyabiashara ama labda anafanya kitu chochote tu, anazidisha muda. Akirudi usiwe na maswali mengi sana juu yake. Unajua bwana, mtu akianza kuchepuka kuna vile vitu ambavyo wewe utaanza kuwa sasa unaanza kuona mbona tofauti, utaanza kumfuatilia. Sasa na yeye hataki mfike huko mapema, anaanza kukwambia bwana, saizi iko hivi, bwana unajua saizi kimeongezeka muda huu, bwana unajua sasa hivi sio tena lisali moja ni mawili. Huo muda wa lisali moja mawili ya mbele sasa ndo muda ambao anautumia kukutana na mchepuko wake. Kwa sababu jamani, na mchepuko naye anahitaji muda. Huwezi kuwa na mchepuko ambaye hamna muda wa kukutana, lazima utafute muda ili muweze kukutana. Kwa hiyo lazima ataongeza muda mbele ili aweze kufanikisha mambo yake yaende kwa urahisi. Mbinu ya tatu ambayo wanawake wengi huitumia pale tu wanapoanza kuchiti, hujifanya huyo mtu ni kaka yake ama mfanyakazi mwenzake. Yaani utaanza kuona simu yake inapigiwa na namba fulani, ama message. We lazima utauliza, ni nani huyo? Huyo mtu bwana ni kakaangu kabisa. Yaani nakwambia, uwaga yani ananijulia hali, anataka kujua mdogo wake naendeleaje, ama huyu mtu tunafanya naye kazi pale ofisini, yani uwaga ananisaidia kweli kazi, ni mtu fulani mzuri sana. Ataanza kukutengeneza uamini ya kwamba huyu mtu ni mfanyakazi mwenzake ama ni kaka yake, yani yule kaka. So unajua kuna wale makaka wale ambao mnakutana kwenye kazi, mnakutana sehemu mbalimbali, mnakuwa mnatengeneza bondi, yani mnakuwa kama ndugu. Kuna watu ambao wako hivyo kweli. Unakutana na mtu anakuwa dada yako kabisa, anakuwa kaka yako, lakini sio kaka kweli. Yani ile ya damu moja tuseme, si ndio? Lakini anakuwa ndugu kabisa. Sasa yeye ataitumia hiyo ili kuficha, kwa sababu yeye ukweli anaujua ya kwamba sio kaka kama hiyo kaka ambayo unaijua wewe.
Ni kaka wa aina nyingine. Sasa atafichaje ili wewe usigutuke? Kwa hiyo atakwambia, yani ni mtu mzuri sana, tunafanya naye kazi pale ofisini, yani huyu mkaka, ni mkaka fulani mstaarabu sana. Yani kama hivi ananipigia kunijulia hali. Labda tuseme kwa mfano imetokea hajaenda kazini, labda anaumwa. Huyo mtu atampigia simu, atamwambia ona kama hivi ananijulia hali, anataka kujua naendeleaje. Yani ni mtu mzuri sana huyu kaka. Wewe sasa hapo anakuondoa mawazo ya kuanza kumfikiria ya kwamba huyu mtu mbona anampigia pigia simu mara kwa mara, huyu mtu mbona anamtumia message mara kwa mara. Umeona? Anaanza kukutoa usifikirie huko yani. Anakutoa huko, anakuleta hapo. Ukae uamini anachokuambia kwamba huyu ni kaka tu, usiwaze mengine. Na kuna watu wengine jamani wanaendaga mbali zaidi. Mimi nina story moja hivi ya huyo dada. Huyo dada alikuwa na mume wake, akawa anafanya kazi sehemu ofisini. Alipokuwa anafanya kazi ofisini, pale kwenye ile ofisi kulikuwa kuna huyo kaka ambaye anafanya naye kazi. Kweli mara ya kwanza mahusiano yao yalianza tu ile ukaribu, wakawa kama dada na kaka na nini, umeona, wanasaidiana hapa na pale. Na huyu dada ilifikia hatua hadi alimtambulisha huyu kaka kwa mume wake ya kwamba huyu mfanyakazi mwenzangu tunafanya naye kazi, akamtambulisha, na yule bwana naye akamtambulisha huyu dada na yule mume wake kwa mke wake. Umeona hapo eh? Kwa hizi pande zote mbili wakawa hawana mashaka yoyote, kwa sababu wametambulishwa, huyu bwana anafanya kazi na mume wangu, ana mume wake, na huyu mwanamume naye ana mke wake. Kwa hiyo mwanaume wa huyu dada akawa huru, na mwanaume wa yule kaka naye akawa huru kuamini ya kwamba hawa ni wafanyakazi na ni kama ndugu. Guess what? Sasa kukawa kuna mgogoro baina ya huyu dada na mume wake nyumbani. Mtu wa kuwa anaweza kukaa na kumwambia alikuwa ni huyu kaka, maana walikuwa wamezoeana sana. Basi akawa anakaa anamuelezea, yule mkaka anamsikiliza, anamshauri na nini. Sasa kumbe huyu dada wakati anafanya vile, akiwa amegombana na mume wake nyumbani, ukaribu na huyu kaka ukawa sana, na huyu kaka akawa anaweza kumsikiliza, kumshauri na nini. Unajua moyo nao, ukipata mtu ambaye anaweza kukusikiliza, akakushauri, anakupa pole, yuko hapo kwa ajili yako, yaani kuna vitu tu vinaanza kuibuka. Basi huyu dada bwana akaanza kujikuta taratibu moyo wake unaanza kuhamia kwa huyu kaka. Mume wake tena anaanza kama kutoka hivi kwenye moyo wake bila yeye kujua. Mwisho wa siku hawa watu wakajikuta kwenye mahusiano, huku kila mtu mwenza wake akiamini hawa ni kama ndugu. Jamani, siku alipokuja kujua ya kwamba hawa wako kwenye mahusiano, hawakuamini. Hawakuamini. Maana walikuwa mpaka familia zinakutana wikiendi, wanatembeleana, leo wanaenda kwa huyu na familia yao, watoto na nini. Yaani ilikuwa imekuwa hivyo. Kumbe bwana wakaanza kuchepuka bwana. Huku hawajui, na ilikuwa ngumu kung'amua. Lakini wakaja kung'amua, wakaja kuambiwa na mtu anayefanya kazi ofisi moja na wao, ndo aliyekuja kumwambia mwenza wa mmojawapo. Baadaye wakaanza kufanya utafiti, kwa sababu jamani, ukiwa hukijui kitu huwezi yani kukifikiria kwanza uanze kuchunguza na nini. Mtu amesha kutengenezea uaminifu fulani wa hali fulani ya juu kiasi kwamba hata kuanza kumfikiria kwamba inawezekana hawa wakawa wanachepuka ni ngumu. Mfanyakazi mwenzao ndo alikuja akamwambia mume wa yule dada. Mume wa yule dada ndo akaenda kuzungumza na mke wa yule bwana, akamwambia. Alipomwambia sasa ndo akaanza kupeleleza, wakaja kugundua ni ukweli, wako kwenye mahusiano wanachepuka. Lakini ilikuwa siri ya kwao tu, bila mtu yoyote yule kujua.
Kwa hiyo mwanamke akianza kuchepuka atakwambia huyu ni kaka yangu, ili wewe usimfikirie vibaya, wakati yeye anajua ya kwamba sio kaka yake. Atakwambia ni kaka yake ili kufunika jambo lake usiligundue. Mbinu ya nne ambayo wanawake wengi huitumia pale tu wanapoanza kuchepuka, anawatumia ndugu zake ili kufanikisha uchepukaji wake. Najua unajiuliza, sasa anawatumiaje ndugu zake? Atakuwa anazungumza na ndugu zake, tuseme labda kwa mfano dada yake, Na mara nyingi waga ni ndugu wa kike, maana ndugu wa kiume hawatakagi ujinga. Tuseme labda dada yake, anampigia, anamwambia ongea na shemeji yako basi, mwambie ya kwamba mimi nitaenda lini, mmenikumbuka sana, nije huko niwasalimie. Umeona? Sio yeye anaenda kumwambia mume wake ya kwamba nataka kwenda kwa dada yangu. Anamwambia dada yake ndo amwambie mume wake, ili isiwe ya kwamba ni yeye ndo aliyekuwa anataka sana kwenda huko. Unajua, ukimwona mtu anataka sana kitu, utaanza kujiuliza, mbona anataka sana kwenda kwa dadake? Huko kwa dadake kuna nini? Unajua lazima ije hiyo kitu. Sasa ile kitu anaikwepesha ile. Anamwambia dada yake, dada yake ndo anakupigia wewe. Kwa hiyo inaonekana sio yeye aliyetaka, bali ni dada yake aliomba sana aende. Kwa hiyo wewe hautaanza kujiuliza maswali juu yake. Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo dada yake atakupigia. Ah, bwana shemeji, mdogo wangu hajaja siku nyingi huku, nilikuwa naomba aje bwana hapa. Watoto wanamuulizia sana mdogo wao. Siku nyingi sana imekuwa jamani, lini huku kwetu mnakuja kututembelea? Lini huku kwetu mnakuja kututembelea wewe na mwenzako? Na huyu dada yake anapokuja kuzungumza na wewe, hazungumzi tu kwamba aje yeye peke yake. Anazungumza ya kwamba nyie mnakuja lini kwetu. Na wewe anakuweka, yani kama ni nyie wote, anatamani muende, lakini lengo sio nyie wote, lengo ni huyo mmoja. Wewe anajua kabisa uko bize na kazi, anajua kabisa wewe hautaenda, kwa hiyo utamtuma mdogo wake ndo aende. Mnakuja lini shemeji jamani kututembelea? Ah, nitakuja tu, najua mambo yamenibana hapa. Tena kipindi hicho ambacho unapigiwa hizo simu unakuta yani ndo yani uko bize. Si tayari huyu mke wako yeye anajua ya kwamba uko bize sasa hivi? Anajua. Kwa hiyo ratiba zako anajua zimebanana sana, wewe hautaweza kwenda. Utamwambia yeye ndo aende akakuwakilishe. Atakwambia hivyo. Basi na wewe tena utaambia, hebu nenda bwana kawaangalie, kweli imekuwa siku nyingi hatujaenda kwao, ila mimi niko busy kweli. Si unaniona kuna mambo ambayo natakiwa niyashughulikie. Kwa hiyo hebu wewe nenda. Wewe mwenyewe umemruhusu, halafu sio yeye aliyetaka. Saa ngapi utaanza kufikiria ya kwamba huko anakoenda anaenda kuchepuka? Huwezi. Sasa akishafika kule kwa dada yake, sasa akienda kule anakuwa na uhuru wa kutoka na kwenda kukutana na mchepuko wake huko. Maybe amekuaga wewe, naenda kule nakaa siku 3 ama nitakaa wiki moja, labda kuna kitu kinaendelea kule, labda kuna wajomba wanakuja, kuna kikao cha ndugu. Unajua vitu viko vingi jamani, si mnavijua? Lolote lile nitakaa kule kwa wiki moja. Akiwa kule yuko huru, wewe unajua yupo kwa dada yake. Hautakuwa na maswali, hautakuwa unamfuatilia kwa sababu unajua ameenda kule. Kuna vitu ambavyo vimempeleka ameenda kuvifanyaje, kuvifanya. Kwa hiyo wewe utakuwa uko huru, ila mwenzio kule sasa ndio yuko huru. Anaenda huko kwa mchepuko wake, wako huru, wana muda wa kutosha, wanafanya mambo yao yani kwa uhuru bila karaha, wala kujiuliza ya kwamba nikichelewa nitaulizwa, nikifanya hivi nini. Yani kule anakuwa yuko huru sana. Na utaona mara nyingi anakuwa anapenda penda kuenda huko, nataka niende kwa dada. Mwingine sasa ambaye hamtumii dada yake, ni yeye mwenyewe unaona, nataka niende bwana nikamsalimie mama mdogo, niende nikamsalimie dada, niende sijui wapi wapi. Anatumia hivyo vigezo vya kwenda kusalimia ndugu zake, lakini kumbe sivyo. Huko akienda huko Wewe unajua yuko kwa ndugu, ila kumbe hayupo, yuko kwa mchepuko wake. Na wengine waga akienda hivyo kwa ndugu anaondoka, yani pale anafika ushahidi, alafu akimaliza anaenda zake kwa mchepuko wake, alafu anamwambia ndugu yake akikupigia simu mwambie nipo. Wewe ukipiga, ametoka, alikopo tu hapa ameenda dukani. Au ametoka, amemsindikiza sijui mama mdogo, sijui kuchota maji, sijui amefanyaje, yani visingizio. Halafu unapigiwa simu pale anapokuwepo around, ndo simu inapigwa. Ila ukipiga mara nyingi unapewa sababu. Ametoka yuko dukani, ametoka sijui yuko wapi, ametoka sijui ni nini. Mpigie kwenye simu yake. Hapo kuna walakini hapo. Hapo hapo kuna walakini. Na mwingine haendi kukaa huko kwa mchepuko kabisa. Anaenda zake huko kwa mchepuko wake. Akimaliza anarudi pale pale. Ukipiga simu yupo kweli. Ongea na dada huyo hapa anakupa. Ongea sijui na mtoto akusalimie huyo hapa anakupa. Muda wote. Hakuna kitu utashtuka. Hauwezi kushituka kwa sababu ya mazingira anajua kuyaunda na kuyatengeneza. Usijue. Mbinu ya tano ambayo wanawake wengi huitumia pale tu wanapoanza kuchiti. Ukimuuliza kitu anakugeuzia wewe. Yaani kwa mfano unamuuliza, mbona siku hizi umesema kazini mnarudi saa 10, Mbona ilikuwa saa 8, kwa nini sasa wamebadilisha hivi? Ukajaribu kuuliza chochote kile ambacho yani unaonyesha kama umehisi chochote, anakugeuzia. Yaani wewe, yani kwa hiyo mimi kukwambia eti tunarudi saa 8 imekuwa kosa. Unaanza kutaka kufikiria mambo mengine. Manake hivyo wewe ndivyo ulivyo. Ndio maana unaweza kumfikiria mwenzio vibaya. Unaambia hamna, mimi nimekuuliza tu. Hamna. Kwa hiyo unafikiria nini yani labda? Kwamba yani mimi nachepuka au kwamba yani naendaga wapi yani? Atakwambia hivyo. Anawahi, anajihami, anakugeuzia wewe. Wewe sasa unaanza kuona ila kweli jamani angekuwa anachepuka asingesema hivi, au unamuhisi tu vibaya. Yaani anaanza kukutengenezea wewe ndo kuona unakosea kumuuliza, unakosea kuanza kudoubt. Kwa sababu hataki udoubt. Unapodoubt maana yake kuna kitu kitaibuka cha kuanza kuhisi jambo fulani. Hataki udoubt, anakugeuzia. Kwa hiyo wewe huniamini, itakuwa ni wewe ndo tabia zako, itakuwa ni wewe ndo unayefanyaga hivyo, kwa sababu labda ukifanya hivyo unafanya mambo ya ajabu ajabu, unafikiri na mimi ni kama wewe. Mimi siko hivyo, sina tabia za ajabu ajabu kiasi hiko. Ratiba imebadilika kazini. Kwa hiyo kama kazini ratiba imebadilika, mimi nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Sasa ratiba kazini imebadilika. Mbona hata gym huko ulipokuwa unaenda napo ni hivyo hivyo, ratiba inabadilika, masaa yanaongezeka, kwa nini? Jamani! Kwa hiyo nimekuambia kabisa amekuja trainer mpya pale gym. Ulitaka mimi nifanyaje? Eti nalo hilo limekuwa kosa. Kama ni kulia, chozi linateremka, anaanza kulia na kuambia, manake huniamini. Naumia sana kuona ya kwamba huniamini. Sanaa sasa hapo inakuja. Hivi vitu vinaniuma sana. Manake yani unavyoongea hivyo ama unavyouliza hivyo ni kwamba huniamini ninachokwambia. Kwani unanichukuliaje? Lakini mimi unanichukulia mimi ni kama wanawake wengine wasiojitambua. Unanichukuliaje? Unaanza tena kuona basi jamani, mi sijauliza kwa nia mbaya, nimeuliza tu kwa nia nzuri ili nitambue, maana nilikuwa naona kama masaa yanakuwa yanaongezeka ongezeka kwenye ratiba zako. Basi nisamee. Kwa kweli imeniuma sana. Imeniuma sana kuona wewe unaweza ukanifikiria mimi jambo kama hilo. Basi itakuwa ni wewe ndivyo ulivyo. Yaani inabidi nianze kukufikiria na wewe vibaya. Kweli haiwezekani. Naambia basi, basi tusifikie huko.
Tusifikie huko jamani, nisamehe mimi. Siwezi tena kufikiria vibaya, nimeshakuelewa. Nisamehe, yaishe basi. Nimeumia sana. Na machozi nakwambia titi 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 yanatoka. Kaka, unatakiwa uwe makini. Kwa sababu kilichomtrigger sana hapo ni wewe kuanza kudauti. Manake hii wewe kuanza kuhisi, hii itaenda kubaya, hii itasababisha kuna vitu uanze kuvijua. Kwa hiyo anakata ile hali ya kuhisi iondoke kabisa kwako, iondoke kabisa ili usishituke. Mbinu ya sita ambayo wanawake wengi huitumia pale tu wanapoanza kuchiti, anakutoa kwenye akili yake. Yaani mwanamke yeyote yule kabla ya kuanza kuchepuka lazima awe kwanza amekutoa kwenye akili yake. Anakutoaje kwenye akili yake? Ataanza kumuweka mtu mwingine kwenye akili yake. Huyo mtu sasa ambaye ndiye atakayechepuka naye, anamuingiza kwenye akili yake, kwenye mawazo yake, kwenye moyo wake. Yaani wewe anakutoa kabisa. Kwa sababu jamani, huwaga wanasema ni ngumu sana mwanamke kuchepuka, na ukweli ni ngumu. Akiwa na mtu anampenda, huwaga ni ngumu sana mwanamke kuchepuka. Kwa hiyo sasa ili achepuke, anakutoa kwenye akili yake, anakutoa kwenye moyo wake, halafu anamuingiza mtu mwingine. Labda tuchukulie mfano kwenye mahusiano yenu, kuna changamoto, mnagombana, kuna changamoto tu zipo, kwa sababu jamani kwenye mahusiano hakukosagi changamoto. Yaani hata uwakute watu wanapendana vipi huku nje, wanaonyesha nini, lakini hawa ni watu wazima waliokutana wakiwa watu wazima. Kila mtu amelelewa kivyake, na namna alivyoishi huko. Kwa hiyo lazima kuwe na vichangamoto vidogo vidogo ambavyo kila mtu anakuwa anajaribu kubalance ili mambo yaweze kuenda. Yaani huo ni ukweli, huwezi kumkuta mtu perfect. Kwa hiyo sasa utakuta mna changamoto huko zinaendelea kwenye mahusiano yenu. Huyu mtu anakutoa wewe kwenye akili yake na moyo wake, anamuingiza mtu mwingine ambaye huyu mtu mwingine sasa ndo anachukua nafasi kubwa kwenye maisha yake, yani kiakili na kwenye moyo wake, sio wewe tena. Kwa sababu tu mnagombanaga, Labda anakuambiaga kitu humsikilizi, au mnaongeaga hampati solution ya kutatua matatizo yenu kwa namna moja ama nyingine. Ile kitu yeye inakuwa inamuumiza. Sasa kwa kuwa anaumia na akikwambia wewe humuelewi, kwa hiyo anakuondoa kwenye moyo wake ili aweze kupata ahueni. Ndio maana anamuingiza mtu mwingine, halafu akimuingiza kwenye moyo wake na akili yake, sasa hapo ndo anaweza kuchepuka. Kwa hiyo mbinu hii ya tano ni anakutoa kwenye akili yake, maana bila kukutoa kwenye akili yake hawezi kuchepuka kama ni mwanamke kweli anayekupenda. Achana na wale wanawake wengine ambao wenyewe kuchepuka ni tabia yao, ni kitu cha kawaida. Unajua kuna wanawake wana tabia hizo mbaya mbaya, yani kuchepuka kwake sio shida, hapana. Sizungumzii huyo mwanamke. Ninazungumzia mwanamke mwenye tabia njema, mwanamke ambaye sio tabia zake kuchepuka chepuka, lakini sasa ndo anaenda kuchepuka. Lazima atakutoa kwenye akili yake na moyo wake ili aweze kuchepuka. Kwa sababu mwanamke akikupenda huwaga ni ngumu kuchepuka. Sijui kwenu nyie wanaume, kwa sababu wakati mwingine mwanaume anaweza akawa anampenda mwanamke na still akachepuka. Sasa sijui kama na kwenu wanaume waga ni hivyo kwamba ukimpenda mwanamke kuchepuka inakuwa ni kazi, ama unaweza kuchepuka vile vile. Lakini kwa mwanamke mwema, mzuri, mwenye maadili, na anayempenda mume wake kweli, ili achepuke lazima amtoe kwenye akili yake, Kwenye moyo wake, halafu ndipo aweze kuchepuka. Hivi hivi hawezi. Kwa hiyo ukiona amefikia hatua ya kuchepuka mwanamke huyo, ujue kabisa alishakutoa kwenye akili yake, alishakutoa kwenye moyo wake siku nyingi, halafu ndo akaweza kuchepuka, vinginevyo asingeweza. Mbinu ya saba ambayo wanawake wengi huitumia pale tu wanapoanza kuchiti, hutumia udhaifu wa kile unachokipenda au yule unayempenda au vyote kwa pamoja. Yaani, tuchukulie mfano wewe unapenda mpira na anajua kabisa siku ya mpira huwaga unatoka unaenda kwa rafiki yako muende mkaangalie mpira kwa pamoja. Jamani, mpira si mnajua ukiwa peke yako ndani huwaga hauna vibe lile, kwa hiyo lazima utatoka kwenda sehemu kwenda kuangalia mpira huko ili upate vibe na wale watu wako wa karibu na nini. Sikunako ka vibe cha mpira jamani, mnakajua. Ehe. Sasa ule muda ambao anajua kabisa akitoka hapa labda saa hizi saa 1 kurudi kwenye mpira ni saa 2. Kuna lisali moja hapa ama saa 1:30 hapo, kuna kanusu saa hapa. Basi huo muda anauiba kwenda kuchepuka au kukutana na mchepuko wake kwa namna yoyote, kwa sababu wewe sasa si umeenda kule afu ni kitu unachokipenda, kwa hiyo yani hautakuwa na haraka ya kurudi nyumbani wala hata kumtafuta, kumpigia simu na nini. Kwa hiyo anajua kabisa yani huyu mpenda mpira huyu akienda huko akili yake yote iko huko. Hawezi kufikiria kwamba mimi nimetoka ama akapiga simu ama chochote, yani akili yake yote iko huko. Wengine wakishamaliza wanaanza kukaa tena wanapiga story. Kwa hiyo anajua yani kuna muda hapo, huo muda ndo anautumia. Tukija sasa upande mwingine wa kutumia mtu unayempenda, tuchukulie mfano mna mtoto, halafu yule mtoto yani wewe unampenda sana. Kwa hiyo atakwambia hivi unaonaje ukaenda ukamnunulia kitu fulani? Unajua alikuwa ananililia kweli, ananisumbua, amesema anahitaji kitu fulani. Ungeenda naye tu ukamnunulia mtoto wako jamani, ananisumbuaga kweli. Na unaona leo na nafasi, niko nyumbani, kwani nisiende kweli na mtoto wangu nikaenda kumnunulia kitu? Basi unambeba mtoto unaondoka naye. Ule muda yeye anautumia kwenda kufanya jambo lake ama kukutana na mtu wake. Kwa hiyo atatumia unachokipenda au yule unayempenda, au atavitumia vyote kwa pamoja, ili mradi tu afanikishe jambo lake. Kwa hiyo atatumia udhaifu wa kile unachokipenda ama yule unayempenda. Iwe ni mtoto nimesema, iwe ni wazazi, iwe ni mtu yoyote yule ambaye unampenda. Maybe tuchukulie mfano wazazi, atakwambia ngoja niwapelekee kitu fulani bwana wazazi wako. Na unaona anawajali wazazi wangu, si anaenda tu kutana nao kule, anapeleka jambo fulani. Tena wakati mwingine unamtuma, haya nenda basi peleka kitu 1 2 3. Mwenzio lengo sio kwenda kule, wewe utajua yuko kule na kweli atafika. Sio kwamba hatafika, atafika kabisa mpaka huko ulipomwagiza, atafanya kila kitu. Lakini huo muda na hiyo safari ataitumia pia kutimiza jambo lake bila wewe kujua. Atapenyeza hapo na jambo lake umo umo nalo litimie. Kwa hiyo kuweni makini. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado wewe haujasubscribe, unasubiri nini jamani? Hebu oneni mada zilivyokuwa tamu, zilivyokuwa nzuri, moto moto kwa ajili yenu, na zinakuja moto kuliko hizi. Hakikisha tu umesubscribe. Hapa chini haya maandishi meupe yameandikwa subscribe. Wewe abonyeze tu. Ukishabonyeza unakuwa tayari umesubscribe na unaungana na sisi hapa ukiwa mahali popote pale. Elimu hii inakufikia. Tukutane kwenye video inayofuata. Kumbukeni tu ninawapenda sana. Bye bye. Mwah, mwah.